Hapa ni katika eneo la stendi ya Sabasaba jijini Dodoma, na kama ambavyo unajionea hali ilivyo, tumezoea kuona ukifika katika eneo hili unakuta magari yamejaa vya kutosha, lakini kwa namna ambavyo unatazama ni tofauti kabisa, huoni magari na pembezoni unaona wafanyabiashara tu wachache ambao wanaonekana katika eneo hili. Je, unaweza ukajiuliza nini ambacho kimetokea leo katika eneo hili? Nini shida ambayo imepelekea mpaka magari haya ama daladala zisiweze kuonekana? Tupo hapa kuweza kujua kile ambacho kimeweza kusababisha, na taarifa zilizopo zinaeleza kuwa ni mgomo wa madereva ambao umeweza kugoma kutokana na kutoridhishwa na hali ambayo ipo katika eneo hili. Ukiangalia mvua mvua nyingi zinapiga na kidogo hali ambavyo inaonekana hairidhishi kwa wao kuweza kuendelea kufanya kazi yao na kuweza kusafirisha abiria kwa usalama zaidi. Kwa sasa tupate wakati wa kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wako katika eneo hili tuweze kujua wao wameathirika kwa namna gani mara baada ya magari kutokuonekana katika eneo hili, na baada ya hapo tutaenda huko pembezoni ambako madereva pamoja na magari yameweza kupaki huko na bado wameendelea kuleta mgomo na kutokupakia abiria katika maeneo mbalimbali hapa ndani ya jiji la Dodoma.
Majina naitwa Benadeta Ngasa,
Mfanyabiashara.
mfanyabiashara mdogo ndogo wa Sabasaba hapa stendi. Imeathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wale abiria ambao tulikuwa tunawapata ambao wanakuja ambao ndo wateja wetu sisi, mpaka sasa bado kama unavyoona biashara bado zimekaa zinaangalia, ndio maana imetuathiri sana. Siku zote haiwi hivi kwa sababu ya mgomo. Kwa sababu kama saizi unakuta kidogo nimeshapunguza, lakini sasa hivi sijauza hata sado moja. Nilichokuwa naomba kwamba watuwekee mazingira vizuri, kwa sababu stendi bila wafanyabiashara wadogo wadogo na penyewe sio stendi, kwa sababu wanapoleta wale abiria wanajua kabisa naenda sehemu fulani, mteja wangu yupo sehemu fulani. Sasa anapomshushia kule, manake hajui mteja wake yuko sehemu gani tena.
Soko kama hili la wakulima, hili ni soko la wakulima tunaita, kwa sababu ile soko ni kuanzia saa 10 ya usiku tuko hapa, mwisho ni saa 2 tulivyopangiwa na hawa wanajiji hapa. Sasa kwa leo ikawa kwamba wale wa daladala, ilivyokuwa daladala hamna, hatujafanya biashara ndugu yangu. Ubora wake ni sehemu chache sana ilikuwa za kurekebisha, kwa sababu mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea kwa kweli ndio maana waliona kwamba ule mgomo wafanye. Kwa sababu gani? Pale pa kuingilia na pa kutokea palikuwa sio haparidhishi kwa kweli. Gari inatoka Nkungu, labda inatoka Nane Nane, ikifika hapo kuna minebo ya hatari kwa sababu kuna mashimo pale. Zile sehemu zilikuwa zinatakiwa serikali iangalie kwamba ifanyaje, irekebishe zile sehemu. Ilikuwa sio mgomo ambao wa kusema kwamba stendi nzima ni ambapo ni pabovu, lakini ilikuwa ni sehemu ambazo ni mbili, ya kuingilia na ya kutoka. Ilikuwa sehemu zile zifanyaje, zirekebishwe na serikali, kwa sababu sehemu ya kuangalia, hata wao wakija wale wakubwa wakaangalia ile sehemu ya kuingilia na ya kutokea, inakuwa ni sehemu mbaya. Utaratibu huu wa kusema kwamba tuna wafanyabiashara kwamba wanafanyaje, wanaharibu soko, ni hiyo ni sio wanaharibu stendi, hiyo sio changamoto, kwa sababu sasa hivi hata wewe mwenyewe ukiangalia usafi, wewe mwenyewe huo uangalie usafi wanaofanya, kwa sababu tulishajiwekea malengo rasmi ya kufanyaje, ya kufanya ule usafi. Kwa hiyo sasa ile ya kusema kwamba na muda ule wa saa 2, kishafika saa 2 wale watu wa manispaa wanakuwa wameshafanyaje, wameshafika, wanasema wakiambiwa fungeni, ni watu wote wanafunga. Kwa hiyo hamna mtu anayegoma labda anayekatalia hapa, na ni sehemu chache ambapo wanaofanyaje, wanaoweka mzigo, sio kusema kwamba ni sehemu yote wanatakabaa, hapana. Ni sehemu ambayo ni ndogo sana wanaofanyaje wafanyabiashara. Wafanyabiashara ile saa 10, 11, saa 2, 1:30 wameshaondoka. Ikifika saa 2 huwezi kuona mfanyabiashara. Ni kama hao unavyoona, hao ni taratibu za siku nyingi ambao unaoona hizi laini ambazo laini iliyoko hapo mbele ni ya wa siku nyingi hao. Ni hao ni wako kwenye vibanda mbele yao. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo ile ya kusema kwamba wafanyabiashara wanawabana ilikuwa ni namna tu za kutafuta labda wafanyaji watafutiwe labda eneo lingine, na eneo lingine bila sisi wafanyabiashara hapa hawatapakia abiria, kwa sababu abiria wanatokana na nini? Na sisi wafanyabiashara wa umu hao wadogo wadogo. Kama ni gari ya kwenda Nkuhungu ina mstari wake, kama ni gari ya kwenda Chang'ombe una nani mstari yake, kama ni gari ya kwenda Benjamin Mkapa kuna nani yake, kuna foleni zake. Sasa wao kama wanaona labda sehemu imekuwa ni ndogo, wao walikuwa na swala lingine la kutafutiwa labda sehemu nyingine.
Na mtazamaji wa Uhondo TV, tumefika hapa katika eneo ambalo madereva pamoja na abiria wamekusanyika hapa, na tutakwenda kujua sasa kipi ambacho kimesababisha madereva na magari yote kuweza kuja katika eneo hili na si katika eneo la Sabasaba kama ambavyo tumeweza kuzoea. Magari yanakuwa kule na daladala zote zinakuwa kule na taratibu zote za usafiri zinakuwepo kule. Kwa hiyo tumekuja hapa kuweza kutazama namna ambavyo hali ilivyo, kuweza kujua kipi ambacho kinaendelea hapa katika eneo hili ambapo ni pembezoni mwa eneo la Sabasaba. Taarifa ambazo zinaelezwa ni kwamba wamekuja hapa na wameendelea kugoma kutokuweza kupakia na kuweza kufanya taratibu zote za usafiri, na hivyo abiria kama ambavyo imeonekana hapa wamekuwa wakihangaika kuweza kutafuta taratibu za usafiri, lakini madereva pamoja na magari yote na daladala zote kwa ujumla zimegoma kuweza kufanya kazi katika eneo hili ambalo pia wamekuja na mada kutoka kule katika eneo la Sabasaba.
Tumegoma kupakia kutokana na stendi sio nzuri.
Sabasaba.
Sio nzuri, kuna tope, abiria wenyewe wakishuka pale ndani ni kero, unaona. Alafu magari yanakuwa yanavunja spiringi, sehemu ya kuingilia, sehemu ya kutokea sio nzuri, unaona. Na takataka mle ndani kuna nuka sana, tope lile la mle ndani, unaona. Watu wanapanga nyanya chini pale wanauza biashara, lakini pale pabovu, pananuka, hapafai kabisa. Tope lenyewe lile la chini linalokanyaga na magari linanuka, unaona. Lakini hapa kwa mfano tungepewa kwa mfano hapa hii stendi ya mkoa hii, daladala zinazotoka UDOM, zinazotoka 88, zinazotoka Swaswa za upande wa huku ziingie huku, unaona. Lakini alafu zinazotoka labda nani Nkungu, maili 2, Chang'ombe ziingie Jamatini kule. Yaani inakuwa safi, hata maajabu mjini huwezi kuyaona tena. Unaona?
Kutokana na kilio chenu, nadhani sehemu husika ifanye nini?
Sehemu husika naona ifanye kama hivyo ndio itakuwa vizuri.
Sawa, mimi naitwa Shukuru Mushi, ni mwenyekiti wa dereva wa daladala Dodoma.
Tuambie kipi ambacho kimesababisha mpaka kuweza kufikia hatua hii. Mmetoka kule eneo la Sabasaba, mmeweza kuja huku na huku nako pia mmegoma kuweza kupakia.
Kule tumeshindwa kupakia kwa sababu ya hali halisi ambayo umeiona, nadhani hata mwenyewe umekwenda pale ndani umepaona, stendi hairidhishi. Stendi imekuwa ni ndogo, lakini licha ya udogo wake miundombinu iliyoko kule haiwezi kuingiza gari na kutoa. Mashimo ni makubwa sana na yamejaa maji. Sasa kila siku magari yanavunja spiringi pale, huwezi ukapita. Matope yamejaa, hata abiria kupanda kwenye gari inakuwa ni ngumu. Lakini zaidi ya yote wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana ya hao wanaotandika vitu chini, bamia, sijui nyanya chungu na nini, vyote vimechanganyikana na magari kama yale yaliyokuwa ya mwaka jana. Kwa sasa tunapata ugumu wa kufanya kazi. Hata ukiangalia stendi zozote, mbona kule stendi kubwa kule kuna mpangilio mzuri. Umeshaona mtu anapiga kelele kule? Kwa sababu gari zilikuwa katika mpangilio na hakuna mtu anayeingilia sehemu ya gari. Sasa sisi hapa tunalipa ushuru kila siku. Lakini hapo hapo ambao unategemea wewe upakie uweze kupata abiria, mtu anayefanya biashara ndogo ndogo anakuja kuweka hapo hapo mlangoni. Ukifika pale Sabasaba kule nyuma wana sehemu yao wanakouza matunda na vitu vya namna ile, wana sehemu yao. Lakini sasa kwa sababu kule kumejaa maji, nao wamekuja kujaa humu stendi. Kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi.
Ni mara ngapi mmeshawahi kupeleka malalamiko yenu sehemu husika?
Tunazo barua 4, katibu anazo barua 4 ambazo tumejaribu kumshirikisha mkurugenzi na watu wote wa idara husika, hata polisi na kote, na barua zipo. Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba hatupati ushirikiano wa kutosha. Hatuna maana ya kwamba tunawachongea, lakini wenyewe wanaona hawatupi ushirikiano wa kutosha. Sasa leo hii mpaka tushindwe kufanya kazi mle ndani, tutoke nje, inakuwa ni sio jambo zuri. Hata sisi wenyewe hatupendi kugoma. Sisi hatuna sababu ya kusema kwamba utafika mpaka lini. Sisi tunataka mamlaka husike tutengenezee eneo lile la kufanyia kazi basi, kwa sababu hata mimi hapa nataka nifanye kazi, watoto wangu wapate kula, watoto waende shule, mimi nipate kula. Kwa hiyo nataka kufanya kazi, sio kwamba hichi ni kitu napenda. Yaani nafanya kazi, na kama sisi ni kama mbwa, riziki yetu iko mguuni. Yaani ukitoka ndio umekula, ukitoka ndio umekula. Sasa utakataa kufanya kazi alafu utakula nini? Kwa hiyo hata sisi tunatamani kuifanya hiyo kazi, lakini mazingira ni magumu. Hebu angalia hichi kiatu kikiingia mle, tope linafika huko katikati. Kwa hiyo tunavaa magambuti kama tuko bustanini. Ni ngumu kidogo, inakuwa si nzuri. Siku yoyote inapokuwa ugumu wa kufanya kazi kama hivi, waathirika lazima wawepo. Hata hivyo wao wameathirika kupata usafiri, lakini hata sisi leo familia zetu zimeathirika, hatujapata hela toka asubuhi. Kwa hiyo nao tumeathirika vile vile. Inawezekana tena wao wana afadhali kwa sababu wengine wamepanda bajaji, wengine wamekwendaje, shughuli zao zinaendelea, lakini sisi je, hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo kuishi leo kwetu leo nao ni kugumu, lakini tumefanya hivyo kwa ajili ya kesho. Watengeneze stendi ile vizuri, wawaondoe wale wafanyabiashara wadogo mle ndani wote watoke, kukae kwa ajili ya stendi ya daladala tu.
Basi kule ndani kutakuwa vizuri na kutakuwa salama, tutafanya kazi zetu vizuri, hata kama ni padogo, lakini panapangika kukiwa hakuna biashara nyingine katikati. Lakini sasa hebu fikiri, hapa kuna jiko la gesi, mtu anakaanga samaki. Hapa chini kidogo kuna mtu ameweka bamia, anauza hapo. Yaani wewe mwenyewe unapita kwa tahadhari. Huku mwingine ameweka sijui mahindi anachoma hapo hapo juu. Magari hapo mchanganyiko. Kuna magari ya petroli, kuna magari ya dizeli. Hivi moto ukitokea pale na geti la kutokea ni moja tu, si yanaungua yote?
Naitwa Amon.
Unatokea sehemu gani?
Natoka UDOM.
Okay. Tuambie kutokana na changamoto hii ambayo unakutana nayo hapa, athari zipi ambazo umekutana nazo?
Athari ambazo tumekutana nazo, kwa mfano sisi wengine ni wajasiriamali ambao tunatakiwa tupeleke bidhaa zetu kwenye sehemu mbalimbali. Kwa mfano mimi napeleka UDOM. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi nimeshakwama kwenye biashara zangu, tumechelewa, kwa hiyo kufanya hata kwa hiyo nataka zetu zinakuwa zimeshalala.
Unadhani sasa sehemu husika wafanye nini kuhakikisha kwamba hii changamoto inakwenda kuondoka sasa?
Mimi nadhani changamoto ilikuwa ni ndogo. Swala lilikuwa ni kwamba mamlaka yenyewe imeshindwa kutimiza wajibu wake kwa wakati. Mfano pale wanagombea ile stendi. Stendi ile pale ukiangalia kweli kuna mashimo mashimo mengi sana. Kwa hiyo kama wangefukia yale mashimo kwa wakati, mbona ilikuwa mambo yalikuwa yanaenda tu vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani mamlaka iwajibike kwa wakati ili mambo yaende vizuri.
Kwa bahati nzuri, kama namna ambavyo tunaona uongozi husika tayari umekwisha kuwasili katika eneo hili na kujaribu kusikiliza hii changamoto ambayo imeweza kujitokeza hapa. Namuona mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na vikosi vyote vya ulinzi kwa jumla tayari vimekwisha kufika katika eneo hili na kuweza kuona namna ambavyo inakuwa. Kaa karibu nasi tuweze kushuhudia kipi ambacho takizungumza uongozi, mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya.
Makondakta hoye! Mimi naitwa Josephat Maganga, mkuu wa wilaya ya Dodoma. Awali ya yote niwaambie kitu kimoja. Matatizo mengi, sio yote, husababishwa na binadamu, na binadamu ndio wanaondoa nini? Matatizo. Mimi ndiye mkuu wenu wa wilaya, nimepokea taarifa hizi, nimekuja hapa. Kabla ya kuongea chochote, ni vema mkaongea ninyi, sawa? Mkaongea ninyi, nikasikia kutoka kwenu. Tunaye mkurugenzi mtendaji na mimi niko hapa wenye dhamana ya eneo hili kwa niaba ya serikali, tukawapa majibu ambayo ni sahihi. Yalikuwa machache yenye kuumiza, lakini yanataka ufumbuzi. Labda sasa nianze moja kwa moja nitoe maelezo ya jumla, alafu baada ya hapo sasa ndio nije kwenye masuala matatu ambayo matatu na la kwako mwenyekiti manne yaliyoelezwa. Tuko pamoja? Sasa nitoe maelekezo ya jumla. Tunachokiona sasa hivi sisi kama serikali yalikuwa ni matokeo tarajiwa, na matokeo tarajiwa haya yanatufanya tuwe sasa katika nafasi ya kuweka mipango mizuri yenye kuondoa matatizo haya. Nimesema haya ni maelezo ya awali. Tulitarajia hii kwa sababu kama serikali ni kweli tumetoa maelekezo, tunataka wafanya biashara wadogo wadogo wafanye kazi ili waondoe umasikini wa kipato, waweze kumudu maisha yao. Hilo tulitarajia. Kama serikali tunataka nyie wafanyabiashara ya magari, madriver na makondakta, mfanye kazi zenu vizuri, mpate fedha, muongeze uchumi wenu binafsi, muongeze uchumi wa jiji na hatimaye muongeze uchumi wa kitaifa. Sasa kule kwetu Mara naweza kutumia neno kimetokea kitu kinaitwa mkoroganyo. Haya mambo yalipokuta pamoja yakazaa haya yote tunayoyaona. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kama serikali ni kutatua tatizo tu, sio kuendekeza tatizo liwepo. Madereva safi, kondakta hoye, wajasiriamali madogo hoye hoye, na nyie kwa nyie msikiza hoye hoye. Sasa tuhamishe mawazo yetu hapa, tuyapeleke moja kwa moja mpaka kwenye stendi yetu ya Sabasaba. Sisi tukiwa hapa tujidai sasa tunaona moja kwa moja stendi yetu kwenye video tunaiona mbele yetu. Hilo zoezi tayari Iangalieni ile stendi. Kwa vipimo vya kisayansi, eneo lile lina kama square mita ngapi, mkurugenzi?
Kama 800.
Kama square mita 800 kwenye kaeneo kale. Na nimeambiwa
No, zaidi ekari kama ekari 8.
kama ekari 8 hivi.
Ekari 8, ekari 8.
Square mita
Inafika
kama square mita 8,000. Mkurugenzi ameongeza kidogo,
8.
sio 800, 8,000.
Sio 800.
Sasa eneo lile la stand katika hali ya kawaida kabisa si zaidi ya magari 200 ya kufanya kazi kuingia na kuondoka katika hali ya kawaida. Ndio maana nakubaliana na mmoja kama alivyokuwa ameuliza, nitakuja pale baadaye, kwamba eneo lile limekuwa dogo. Mwenyekiti amezungumza hapa, kuna magari zaidi ya 1000 ngapi? Sasa kama magari 2000 yanafanya kazi kwenye eneo lile dogo la square mita 8,000, unatarajia nini? Semeni kwa neno moja, tunatarajia nini? Msongamano mkubwa uliokithiri. Lakini sisi kwa namna nyingine tumefanikiwa kama serikali, tunasema watu wafanye biashara tu. Leseni hatukuwanyima, tumewapa, na wale watu wengine wajasiriamali madogo wadogo nao tumewapa, endeleeni, tumewapa vitambulisho, wafanye biashara mahala popote. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kama serikali kutafuta suluhu ya mahali pale. Sasa wakati najibu maswali haya, swali moja atalijibu DTO, afisa wetu wa jeshi la polisi usalama barabarani, nitampa nafasi, na lingine atalijibu mkurugenzi, na lingine nitalichukua mimi kwa ujumla wake. Sasa bwana Laurian kasema stendi ni ndogo, na mimi kama mkuu wa wilaya nasema kweli ni ndogo. Kabla ya kuja hapa nimetembelea maeneo ambayo mkurugenzi atafafanua. Ni lazima kwa namna yoyote tuamue sasa, wapo watakaobaki kwenye stendi ile pale na wapo ambao wataondoka kwenda kwenye maeneo ambayo mkurugenzi atayataja. Tumeongea na mkurugenzi na mkurugenzi ameniambia kwamba siku 10 zinamtosha kuweka vyombo vyake vya maandalizi kwa maana ya magreda na kila kitu, kurekebisha maeneo niliyoyaona, eneo la Majengo na eneo nililoliona la Makole.
Makole.
Sasa katika hilo nimpe mkurugenzi azungumze kwa ufupi ni nini kitafanyika ndani ya siku 10, lakini mimi nitazungumza utaratibu wa mara moja, kwa maana utaratibu wa muda tutakaofanya, lakini aanze kwanza na utaratibu wa muda mrefu ambao utatekelezwa ndani ya siku 10. Mkurugenzi, hebu ongea kuhusu hilo kwanza.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ndugu zangu wasafirishaji, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, hii stendi ya kwetu ni finyu, ni ndogo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la wananchi, kuna ongezeko kubwa la wafanyabiashara ya usafirishaji. Tumependekeza stendi za nyongeza mbili ambazo tutazifanyia kazi kwa kipindi cha siku 10 kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Moja iko eneo ambalo mmezoea kuliita kama Mshikamano. Kama mnakumbuka, tulishavunja maeneo yale, tukaacha eneo liko wazi mpaka sasa hivi ukienda pale liko wazi. Lile eneo tunategemea kuondoa ile layer ya chini, alafu tuweke udongo kifusi ili kuweka level, na ndani ya siku 10 kazi hiyo itakuwa imekamilika. Kwa hiyo kundi la kwanza litakwenda pale ambapo hiyo namna ya kugawa tutashirikishana na viongozi wenu pamoja na wataalamu wa masuala ya usafirishaji. Lakini stendi ya pili ambapo nayo tulishaianza siku za nyuma ni ile pale ya Makole D Center. Ile tulishaitengeneza, iko standard kwa ajili ya kuhudumia eneo lile, lakini tunachoenda kukiongeza sasa ni ukubwa wa nafasi. Tulitengeneza ndogo wakati ule bado magari hayajaongezeka, lakini mkumbuke tumekaa zaidi ya miezi 8 bila kuitengeneza. Sasa tunachokwenda kufanya katika hizo siku 10 ambazo tumezielekeza hapa ni kuongeza upana wa ile stendi iweze kuingiza magari ya kutosha. Kwa uhakika maeneo haya matatu tukiyaweza kuyagawanya vizuri kwa sasa, tunaweza kuihudumia hii stendi wakati tukitafuta suluhisho la muda mrefu la miaka 5 na 10 kwa mujibu wa mpango kabambe wa jiji la Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maelezo yangu ni hayo.
Nikushukuru sana mkurugenzi. Swala la stendi kuwa ndogo lazima tulimalize kwa mtindo huo. Huwezi kuwa na magari 2000 yote yanakwenda eneo lenye square mita 8,000. Madhara yake watu watakanyagwa, wizi utakuwa mwingi na matatizo yatakuwa mengi ya kugombana pasipokuwa na sababu. Hilo litakwisha kwa mtindo huo. Lakini faida kubwa utakayoipata, maeneo mengi ya jiji yatachangamka. Sio kila mahala Sabasaba Sabasaba, hapana. Majengo kule tutaweka utaratibu, na utaratibu utashirikisha uongozi wa jiji, viongozi wetu wa usalama barabarani wataamua, watakaa kwa pamoja. Magari yanayotokea eneo la huko upande huo yatakaa pande hizo na yatahudumia watu upande huo wa maeneo husika, na magari yatakayokuwa yanatokea upande wa Sabasaba kwenda huko na yenyewe watahudumia upande wao. Sasa kuna jambo moja nimeliona, kama nyinyi hamjaliona. Wafanyabiashara wadogo wadogo wamekuwa sasa, nimeona wanafuata mahala stendi ilipo, na ndio maana leo nilikuwa naangalia hapa magari yako huku na wao tayari wameshaweka biashara zao. Ukweli si kweli? Na tumewapa vitambulisho. Kwenye eneo la Sabasaba kuna eneo dogo limepangwa, lakini sasa wafanyabiashara wadogo wadogo wamezidi lile eneo lao dogo, wameingia sasa wapata upande wa stendi. Kwa hiyo alivyokuwa anasema mwenyekiti hapa ni sahihi, wakiingia huku magari yatawakanyaga, na sisi hatupendi watu wakanyagwe. Hapo sasa nitatoa maelekezo ambayo ni mazito kidogo, itabidi kufuatwa. Sasa kwamba tutakuja kuwa na stendi karibu 3-4. Tutakuwa na hiyo ya Sabasaba, kutakuwa na ya Makole ambapo nimepaona, na kutakuwa na stendi nyingine ya Majengo. Sasa kufuata taratibu ni hitaji la kisheria, na swala la usimamizi huo wa stendi na vitu vingine kisheria ya usalama barabarani limepewa jukumu la polisi. Hilo ni jukumu la polisi, kitengo cha usalama barabarani. Na hapa naye mkuu wa kitengo hicho, mrakibu msaidizi wa polisi Bwana Manyama. Bwana Manyama, hebu njoo uzungumzie hili swala la kufuata taratibu.
La kutozingatia taratibu, sheria na kanuni za usalama barabarani. Kwa swala hili ni swala la usimamizi tu. Ni kazi ya jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, na jukumu lake kubwa ni kusimamia sheria na kanuni. Kwa hiyo ni swala ambalo liko kwetu. Hili ni utekelezaji tu. Askari wapo, watafanya hiyo kazi. Kwa mimi niwaombe, kama sio kuwataka, mzingatie sheria na kanuni za usalama barabarani. Kama mtazingatia, hamtakuwa na ugomvi na polisi. Kwa hiyo hili ni la utekelezaji na litaanza sasa hivi na wala halihitaji bajeti.
Sasa baada ya kusema hayo, kulikuwa na moja hili linalosema nauli za daladala. Labda hilo nitalimaliza wakati nazungumza. Nikiri kwa niaba ya serikali kwamba kuna tatizo, nikiri kwamba lipo, kwamba tayari ni ndogo. Tukianza kusukuma kwa sababu za madereva, tutakuwa tunapoteza muda. Lazima tuende kwenye kiini. Kiini stendi ndogo ya mita 800 hazi yote zaidi ya 2000. Sasa kwa niaba ya serikali natoa maelekezo yafuatayo. Maelekezo ya kwanza, tunahitaji stendi nyingi zaidi ya moja, na tayari mkurugenzi kalichukua, na kuanzia leo hii tayari vyombo vyake vitaanza kurekebisha eneo la stendi nyingine ya pili Makole, na tutaanza kurekebisha eneo la stendi ya Mshikamano Majengo. Kwa hiyo naamini kwamba ndani ya wiki mbili tatizo hili tutakuwa tulioni, na jeshi la polisi likishirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji pamoja na watu wa usafiri LATRA watakaa pamoja wakati matengenezo yanaendelea, watakaa pamoja na uongozi wenu, Watapanga magari. Watapanga magari. Sasa hilo tutaomba mtuvumilie, kuna ambao wanapenda kuwa pamoja siku zote. Tutasameana kwa hilo. Baadhi watabaki pale Sabasaba, baadhi watakwenda Majengo na wengine watakwenda Sabasaba ndani ya wiki tumesema siku 10. Mnaonaje nikitengeneza wiki 2? Ndani ya wiki 2. Huo ni utaratibu mrefu. Utaratibu wa sasa. Utaratibu wa sasa. Uumize usiumize. Maanake hili limeshakuwa tatizo. Kwa lazima tukubali kufuata maelekezo ya serikali. Ile stendi inarekebishwa. Vumilieni, endeleeni kufanya kazi katika eneo hili, lakini baada ya marekebisho watakaobakia pale wafanyabiashara, ile stendi ni kwa ajili ya magari. Hebu tujifunze kutengeneza kila kitu kwa matumizi yake. Lakini nyie mtaridhika pia, mtanielewa nikisema kwamba hamwezi kukaa pale na magari yenu bila huduma. Kila stendi ina huduma ndogo ndogo. Sasa wale walioko pale ambao wanafanya biashara wadogo wadogo, tutawaelekeza lile eneo lao ambalo tayari yalikuwepo makubaliano na halmashauri kwa uongozi uliopita, sio wa huyu, kwamba at least eneo dogo lililoko pale pia litumike kwa wafanyabiashara. Watalitumia eneo hilo na si vinginevyo. Naagiza jeshi la polisi litawaondoa wale wengine wanaokwenda kukaa mbele ya magari. Hatutaki ajali pale. Wale wafanya biashara wadogo wadogo tutawarudisha ndani ya soko, watajipanga itakavyowezekana wakae ndani ya soko. Hatuwafukuzi kwa sababu na wenyewe tunahitaji waweze kumudu maisha yao kwa kuondoa umasikini wao wa kipato kwa kujipatia chochote. Tutawarudisha ndani ya stendi. Lakini pia italazimika kwa sababu wao wana kitambulisho chao na wanakwenda popote. Wapo wengine wataondoka pale watakwenda kwenye soko la sio soko, kwenye stendi ya Makole, na wapo watakaoondoka pale watakwenda kwenye stendi ya Mshikamano, na wao watakuwa wamepungua, na kule tutawapa maeneo pia madogo madogo bila kuathiri wale wa daladala, amini wale wa magari madogo madogo. Tumeelewana mpaka hapo? Hilo ndivyo litakavyokuwa. Kuna swala la kuboresha stendi hasa hii ya Sabasaba. Hili mkurugenzi kalichukua. Nachokiomba kwenu ni uvumilivu. Njooni muulize DC ndani ya wiki 2 kama hakuna taa pale. Maana taa zinanunuliwa, kuna taratibu za manunuzi, kuna wajenzi wa taa hizo, kuna kuunganisha taa, ndio maana tumehitaji muda huo. Ndani ya wiki 2 kutakuwa kuna mwanga wa kutosha katika soko, katika eneo lile la Sabasaba. Lipo jambo ambalo limezungumzwa hapa, haya mengine huwa ni maneno tu, kwamba wafanyabiashara pale wamekuwa kama zizi la ng'ombe, si ndio? Natambua mimi, naelewa kama mtu mzima. Mtu akishachoka kichwani mwake basi anaweza kutoa lolote linalofaa. Hakuna zizi la ng'ombe pale, na lenyewe lazima nilijibu. Walioko pale ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunawekea utaratibu wa kufanya kazi zao. Bajaji anaonekana ni kikwazo. Hili ni swala la biashara. Msipige makofi pia. Mmesema ameshusha nauli. Je, bajaji anajipangia nauli zake? Bajaji anajipangia nauli? Sasa huo ushindani wa biashara naurudisha kwangu. Biashara kwa kawaida nauli ndani ya jiji zote zinapangwa na LATRA. Wale ndio wapangaji wa nauli na sio daladala. Nataka nilifanyie uchunguzi wa haraka, niwaagize LATRA walione hilo, wawape nauli ambazo ni sahihi. Ile kupunguza nauli ili kuleta vurugu, hapana. Kwa hiyo daladala mpo? Daladala oye! Msiwe na wasiwasi, hilo tutaliweka vizuri. Sasa matengenezo ya hiyo stendi siku 2 zinatutosha. Matengenezo ya stendi hiyo kwenye mashimo haya siku 2 ni leo na kesho. Tumelipokea, nyie kaeni kimya, kazi ifanyike.
Parekebishwe. Na mwisho ya yote ni maagizo kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi si kwamba wanashindwa kutekeleza wajibu wao, na naomba nilirudie hili. Serikali huwa hatushindwi. Mkiona jeshi la polisi limerudi nyuma, ni kitu kimoja tu, wanataka maelekezo. Wao ni wasimamizi wa sheria, wanakuona kabisa tayari umeshavunja sheria. Lakini serikali yetu ni sikivu, na kwa maelekezo ambayo tayari tulishawapa, tumewaambia wawe wasimamizi wa sheria wastaarabu. Sasa ustaarabu wao usitufanye tukaona kwamba wameshindwa. Ukizungumza jeshi la polisi, umezungumza mkuu wa wilaya, na mimi nawafahamu watu wangu, hawana shida juu ya jambo hilo. Kwamba wameshindwa hilo halipo, hawezi kushindwa. Walichokifanya ni maelekezo tuliyowapa, wawe wastaarabu. Na mimi niseme, baada ya siku mbili hizo, jeshi la polisi, mkurugenzi atawaonyesha eneo ambalo wafanyabiashara wadogo wadogo wanapaswa kuwepo, na eneo lingine lolote litaachwa wazi ili hawa watu wenye daladala waweze kupita na magari bila shida yoyote. Tumeelewana kuhusu hilo? Na wafanyabiashara wako hapa? Wafanyabiashara mko hapa? Asante sana. Mmenisikia nimezungumza. Mna uongozi wenu? Mna uongozi wenu? Nadhani uongozi wenu ni kitambulisho, kila mtu anakwenda anapotaka. Sasa tukimaliza stendi ile kule, stendi ile ya Makole, nyie nataka muwe huru kuona kwamba hapa hatuna eneo, hatutoshi, alafu mnaondoka na biashara yenu taratibu, kichwani, kwenye bajaji, mnasonga mbele, mnakwenda eneo la Makole mkafanya biashara kule. Hivyo hivyo mnasonga mbele, mnakwenda kwenye eneo la Majengo mkafanya biashara. Wafanya biashara hole. Sasa shida inatokea wapi? Shida inatokea wapi? Sasa naagiza kuanzia sasa hivi uongozi wetu, ingieni kwenye magari yenu, washeni gari moto, toeni huduma kwa wananchi. Tusingependa kama serikali kuona wananchi wetu sasa wanakwama, na nyie mmelizungumza. Mgomo umekwisha, kazi ianze mara moja, endeleeni kuhudumia wananchi. Asanteni sana, tumemaliza, tuondoke.
Kama ambavyo umeweza kushuhudia yote kwa yote kile ambacho kimeweza kuamuliwa na uongozi, kwa maana serikali kwa ujumla, tayari wamekwisha kufikia maamuzi ambapo kuna maeneo ambayo yataweza kurekebishwa na baadhi ya madereva pamoja na daladala zitakwenda katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba zinaendelea na taratibu zake. Lakini kwa hivi sasa ambacho kimeamuliwa ni kwamba katika eneo hili hili, wakati taratibu nyingine zikiendelea kushughulikiwa katika eneo la Sabasaba na maeneo mengine kuendelea kurekebishwa, tayari eneo hili lianze kutumika kwa taratibu za kuweza kusafirisha abiria na shughuli zingine kuweza kuendelea kama ambavyo tunashuhudia hapa. Tayari madereva wamekubali kuweza kuendelea na shughuli na abiria tayari wataanza kusafiri na kuepukana na ile joto ya usafiri ambao walikuwa wamekutana nayo. Hii ni Uhondo TV, asante. Ulikuwa nami Emmanuel Charles mwanzo mpaka tamati. Aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Kaa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV.